Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Na moja kwa moja kwenye stories za town siku hii ya leo iliyodondoka mezani, ikiwa leo ni siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Diamond Platnumz Latifa au Tiffah Dangote. Watu mbalimbali wameendelea kumuishi mtoto huyu katika siku yake hii ya kuzaliwa kupitia akaunti zao mbalimbali ikiwemo Instagram, WhatsApp, Facebook na sehemu zingine ambazo wameweza kufanikiwa kumuishi mtoto huyu siku ya kuzaliwa. Kitu kikubwa ambacho tulitegemea kukiona ni kupitia akaunti za wazazi wa mtoto huyu kuona wishing zao, lakini kupitia akaunti ya mama yake Tiffah, yani Zari, tumejaribu kuangalia na kutaka kujua kwamba Zari ameposti nini katika akaunti yake kuhusiana na siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake. Kama ilivyokuwa kawaida yake kuanza kuposti picha za mtoto huyu mapema sana mwezi mmoja kabla ya siku yake ya kuzaliwa. Lakini kitu cha kushangaza sana ni kwamba akaunti ya Zari iko hacked, yani imedukuliwa. Akaunti hii haionekani kabisa. Na akaunti hii basi ilikuwa na followers wengi sana, zaidi ya milioni 4. Na akaunti hii ilibahatika kuwa verified miezi miwili iliyopita, lakini mpaka sasa akaunti hii hapa haionekani. Je, yeah, akaunti hii iko active vipi? Yani nani amehusika katika issue hii hapa? Mimi na wewe hatujui, ila zaidi tu Global TV sisi tunafanya kukujulisha kila kitu ambacho kinaendelea ulimwenguni. I mean kwa mastaa wa Bongo, lakini kwa mastaa wa nje ya Bongo pia. Una chochote unaweza kadondosha comment yako hapo chini, then kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Mimi hapa naitwa Given Mashishanga, lakini tu kwa info story kali na updates tofauti usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ka download app ya Global Publishers kupitia simu yako mkononi, iwe ni Android au iOS, na utakuwa wa kwanza kabisa kupokea habari mbalimbali ambazo zinaendelea ulimwenguni. Kufikia hapa mimi sina la ziada, and stay watch Global TV.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.